Kwa hiyo si dhambi.
Turudisha miaka 7.
Tunazungumzia kuiga. Ndio nakwambia kuiga ni kitu ambacho si dhambi Ahmed, wala si vibaya. Nakwambia hivi, yako mambo tunadhani tunaweza tukayachukua tuyafanyie kazi, kama aliyokuambia kupenda sifa tutayachukua, lakini kuna mambo hatuwezi kuiga, hatuwezi abadan. Ni bora ushindwe kwa heshima kuliko ushinde kwa heshima. Nataka kuambia kitu Ahmed ambacho sikutaka, no, sikutaka nikiseme, lakini inabidi nikiweke wazi.
Lakini kwenye kuiga Manara, sikuiga mazuri. Yanaigwa mazuri.
Ndio nasema hivi, kushinda sikuiga vizuri.
Ndio.
Sasa kuna wakati ni bora usishinde ili uwe na heshima kuliko ushinde kwa fedheha. Yes. Yaani vita nzuri ni kwenda kushinda kwa heshima kuliko kushinda kwa fedheha. Kushinda kwa kunajis football, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali hilo jambo nikiwa Young African, siwezi. Kushinda kwa vitu vya aibu aibu ni vitu, ngoja nikwambie, tunawasifu hawa sisi, wasione kwamba nawazungumza kwa nia mbaya, lakini Mwanaidi, kila siku kila wakati timu za Afrika zikija Tanzania zina complain about you. Lazima ujiulize why you. Hili swali la msingi wa Tanzania hamtaki kulisikiliza na mnaweka ushabiki mbele. Kila klabu ikija hapa, hawa watu wanashinda kwa heshima, ndio maana yangu, wanashinda kwa heshima, sisemi washinde kwa halali. Nimeiweka hiyo katika engo nzuri. Huwezi akija Gendarmerie analalamika, Orlando analalamika, Kaizer Chiefs analalamika, Ahly analalamika, Merreikh analalamika. Shekhe, huu mpira tu. Sasa mimi siwezi kubali, mimi siwezi kuamini kwamba eti natakiwa niwe Yanga ili mradi ni bora nitolewe first round au preliminary round kwa heshima kuliko kushinda mikono imenijaa damu. Siwezi, mimi sio msemaji wa aina hiyo. Sihitaji tu nijifurahishe. Nataka kuacha legit, nataka kuacha nini wanasema? Nataka kuacha Legacy brother.
Legacy. Legacy.
Sasa naachaje legacy kama nashinda bila heshima? Unaenda ugenini, unalalamikiwa, unafanya vitendo vya fedheha. Mmekaa Ahmed hamlisemi hili. Unakwenda kuanga mchana wa Ramadhani. Jalla Jalalu shan anatuangalia.
We mzee.
No.
Mzee, hiyo ya kuanga wapi hiyo? Hiyo ya kuanga wapi?
We baba we.
Hiyo mbona sijaiona?
Hiyo wapi?
Jamani, kwa hiyo nyinyi mnajitia upofu?
We baba we.
Nyinyi tena mnajitia, ngojea.
Hiyo ipi hiyo?
Hapa nyinyi mnajitia upofu.
We baba we.
Mnataka kunichuma na mimi Shehe, basi ndio nakwambieni.
Sisi hatupo huko bana.
Kama mpo mimi niseme hivi. Nyinyi si mmesema kwamba sisi hatujafaa vizuri miaka 4. Shehe Ahmed, wewe Muislamu. Sawa? Ndugu yangu uliokaa hapo kwenye kipaza sauti, binti mrembo, wewe Muislamu.
Tena swafi kabisa.
Sawa, iwe swafi iwe chafu, lakini Muislamu. Kuna madhambi sisi tunayafanya, ikifika mwezi huu tunayaacha ili kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Unaweza kuna kusaza kwenye Ramadhani ukasaza kwenye
Haji, wewe uliona wapi hayo?
Wapi?
Una ushahidi?
Wewe ukija kwa mjaona ile mimoto pale uwanjani.
Wewe
Ile mimoto, ile mimoto ilikuwa mind game Mind game ya moto Mind.
Hizo mind game tu watu wanacheza bwana.
Ndio nakwambieni kuna wakati hawa ngoja nimalizie.
Ngoja Haji, ngoja hapo hapo, na mimi nataka kukatisha. Kama unazungumzia hivyo, mbona hata wale kuna vitu walikuwa wanapuliza puliza.
Hawa watu wamefanya vizuri kwa miaka 4. Ngoja ngome Mwanaidi. Hawa watu wamefanya vizuri, lazima tuwape hiyo credit. Lakini msitumie kama fimbo ya kuwafanya hawa wengine ambao hawajafanya vizuri kama hamnazo au hawana maana.
Ndio mnatakiwa mfanye vizuri sasa.
Tutafanya, ngoja nikwambie. Siku juzi nilisema wengine wameninukuu vibaya. Nimesema mimi kwa sababu kwanza najua uzuri wake, mimi I was there na sasa niko Yanga. Najua plan zao, najua plan zetu. Plan zao ni za short term.
Lakini zinabadilika.
Subiri, wanataka sifa. Ngoja subiri. Wanatafuta sifa za muda mfupi. Take my note. Take note. Take, chukua kitabu. Andika, nani anaandika? Chukua kitabu. Mwanaidi, shika maneno yangu. Inawezekana Mwenyezi Mungu wakati huo atakuwa amenichukua.
Uzuri teknolojia inaishi.
Lakini kwa plan za Simba na Yanga, Yanga anakwenda kuwa timu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Sisemi msimu ujao. Kwanza msimu ujao tukishinda tumefluke. Mwaka jana nilisema hili nikiwa Simba, hamkuwahi kulizungumza. Simba kuongoza kundi, nilisema nikiwa msemaji wa Simba mbele ya Al Ahly ni fluke. Nilisema hivyo.
Na narudia tena, hata msimu ujao Yanga ikitokea bahati mbaya tumeenda kushinda ubingwa wa Afrika ni fluke. Lazima tujipange, lazima tutengeneze mikakati, lazima tuwe na wachezaji bora, tuwe na infrastructure tu. Hakuna njia ya mkato kwenye football. Tunahitaji minimum club za Tanzania, na hapo tufanye investment isiyopungua miaka 5 ndio kuweza kucompete ubingwa Afrika. Tunapojilinganishaga sisi na Ahli na Wydad na Raja ni zaidi ya upumbavu. Brother, mabibi na mabwana mnaonisikiliza, bajeti ya Al Ahli, Nadi Al Ahli, Nadul Afrikiu ni bajeti ya wizara nzima ya nchi yetu. Unawezaje kujifananisha nao? Hao ukiwafunga una timu bora, umefluke. Yanga tulete sio Mayele na wenzie, tuongeze wachezaji kama 7 kama wale kina Bangala kina Ucho. Msimu ujao ikitokea tumeshinda ubingwa wa Afrika, tumefluke.
Sema Manara kwa uhalisia ambaye yupo karibu ya kutoa ubingwa wa Afrika kati ya Yanga na Simba, kwa uhalisia ni Simba sio Yanga.
Kwa vigezo gani?
Kwa run yao ambayo wameifanya kwa misimu 5.
Run isiyokuwa na heshima sio run.
Sasa hiyo heshima inatoka wapi?
Run lazima itengenezwe na heshima.
Yaani uhalisia ndio uko hivyo kwa sababu
Idi Amin alikuwa rais ya heshima.
Haji, lakini
Mikono yake mpaka anakufa amejaa damu. Sasa mimi urais ule wa nini?
Manara,
Mimi nataka urais nipigiwe kura nishinde kihalali, watu waendelee na hiyo.
mpira si unachezwa, mpira unachezwa hadharani Manara.
Mpira hadharani
kila mtu anaona.
Mpira unachezwa uwanjani, tunauona.
ndio ile kuwasha mimoto kama vile. Mimi nimesoma shule moja inaitwa Chimala Mbeya. Pale Chimala Mbeya, wakati mimi nasoma mdogo, ilikuwa usiku ukikaa mabwenini unaweza ukasuka labda kwenda chooni, ukakuta mbele kuna viwanja vya mpira, basket nini, kule kwenye viwanja vya michezo utasikia yani moto unatoka. Watu wa Mbeya wanaoita vinyambuda, wanga wale. Sasa jamaa zetu wamekuwa vinyambuda.
Sawa Haji.
Hebu maliza uondoke.
Haya Haji, kitu Haji tu muda si
Hebu mzee muondoe huko.
Hebu maliza uondoke.
mrefu tunaagana na wewe.
Nyambuda Ahmed Abdallah, niambie
Nenda.
Ahmed, tumalizane na Haji, lakini mengi ameyazungumza hapa, lakini unakiri kabisa kwa kinywa chako kwamba kuna vitu ambavyo Simba wamewazidi. Tuzungumzie kikosi cha Simba.
Kwa nini unanilazimisha? Mbona hutaki kusema Simba kwa heshima?
Huyu amalize aende bwana.
We vipi?
Tuna
Mikono yake mpaka anakufa amejaa damu.
Haji, lakini
Sasa mimi urais ule wa nini?
Manara,
Mimi nataka urais nipigiwe kura nishinde kihalali, watu waendelee na hiyo.
Mpira si unachezwa, mpira unachezwa hadharani Manara.
Mpira hadharani
kila mtu anaona.
Mpira unachezwa uwanjani, tunauona.
ndio ile kuwasha mimoto kama vile. Mimi nimesoma shule moja inaitwa Chimala Mbeya. Pale Chimala Mbeya, wakati mimi nasoma mdogo, ilikuwa usiku ukikaa mabwenini unaweza ukasuka labda kwenda chooni, ukakuta mbele kuna viwanja vya mpira, basket nini, kule kwenye viwanja vya michezo utasikia yani moto unatoka. Watu wa Mbeya wanaoita vinyambuda, wanga wale. Sasa jamaa zetu wamekuwa vinyambuda.
Sawa Haji.
Hebu maliza uondoke.
Haya Haji, kitu Haji tu muda si
Hebu mzee muondoe huko.
Hebu maliza uondoke.
mrefu tunaagana.